Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayenitazama, unayenisikiliza, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika ujumbe huu ambayo Mungu ananena na dunia na ulimwengu wote siku ya leo kwa ajili ya ujumbe ambayo amenipa niweze kuzungumza siku ya leo na watu wote. Maadamu uko hai, Mungu ananena nawe. Na ujumbe ni huu: Mungu ameniambia niweze kuwatayarisha watu na kuambia kwamba kuna jambo ambalo bado linaendelea katika dunia hii, na imekuwa ni tisho kubwa sana, imekuwa ikiwatishia watu sana. Lakini Mungu ananiambia kwamba bado ninaenda kuachilia lingine ambao ni kubwa sana, ili niweze kuandaa kanisa langu. Akaniambia hii ni kama gharika wakati ile wa Nuhu. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina, maana ninaenda kuachilia gharika, nitaenda kuwaua watu. Na kuna jambo ambalo linaendelea katika dunia saa hii, ni ugonjwa ambayo imekuwa ikitikiza ulimwengu sana. Lakini huo wengine wamekuwa wakiongelea kwa jinsi wao wanapoelewa, kwa jinsi wanapojua wao kwamba hii inaweza ikawa ni ziki kuu. Lakini nataka nikwambie kwamba sio hivyo kama wewe unaposikiliza au unaposema kwamba ni ziki kuu. Ziki kuu haiwezi kuja kabla kanisa halijanyakuliwa. Ziki kuu hawezi kuja kabla kanisa halijanyakuliwa, mpaka kanisa linyakuliwe ndipo ziki kuu iwepo. Ije sasa ndio ifike ile wakati ambao watu wanaanza kununua wokovu kwa upanga. Sasa hii ambalo liko katika ulimwengu sasa hivi, ambao linatisha mataifa, linatisha hata wasomi, linatisha hili, Mungu ameniambia kwamba ninaitumia njia hii ili niweze kuandaa kanisa. Atakaye kuwa safi, atakayejiokoa katika ili gharika ambalo liko katika dunia sasa hivi. Unaposema gharika, ni ugonjwa huu wa corona ambao wengi wanaongelea, hata hizo chanjo wengi wanaongelea mambo mengi. Lakini nataka nikuambie kwamba Mungu ameniambia niwaambie hivi, huo ugonjwa imetumwa ili ije upige wale wote ambayo hawataki kumrudia Mungu, ije upige wale wote ambayo wamesha azi, wameshaanguka na hawataki kumrudia Mungu. Maana Mungu anaenda kuandaa kanisa lake sasa hivi. Mungu anaenda kuliandaa kanisa atakalokuja kunyakua. Maana kanisa la leo limeisha haribika, utakatifu imekuwa haipo kabisa, imekuwa watu wanaigiza, imekuwa watu wanaigiza. Twende tuangalie kitabu ile cha Mwanzo sura ile ya 6, nitaanzia tasoma mstari ile wa 10. Wa 11 nasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa suluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia suluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Nasikiliza hapo Mungu kwamba dunia imeshaharibika na kila mwenye mwili ambao yupo wote wameshaharibika, maana ni watu wamekuwa watu wenye suluma. Nilishangaa sana, maana Mungu wakati ananiambia hivyo akanionyesha ilikuwa mafuriko imejaa katika ulimwengu. Nikaona watu walikuwa wanazama katika bahari, lakini inachoshangaza sana ilikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ni msanii maarufu sana, sijui kama sasa hivi yupo, maana sinaga muda wa kufuatilia wasanii, maana sina muda nao. Nikaona yule msanii alikuwa yuko katika ile bahari, yuko ndani, kuna chemba moja yuko huku ndani. Watu wanapozidi kuzama katika ile bahari, yule msanii anawachukua wale watu kuweka katika shimo moja refu. Mungu akaniambia kwamba hii wakati ndiyo naenda kuandaa kanisa, lakini itaachia gharika, sio kama ya maji kama wakati ule wa Nuhu. Maana Mungu alimwambia Nuhu kwamba sitapiga tena dunia kwa gharika, kwa maji kama alivyopiga wakati ule, Sasa hivi magonjwa Mungu anaachilia kama gharika, anaruhusu wapigwe, anaruhusu, anapiga dunia kupitia magonjwa, kupitia vita wao kwa wao wapigane. Mungu anaruhusu vitu kama hivyo. Ndivyo akaniambia ya kwamba nimeruhusu hii vitokee ili niweze kuandaa kanisa langu, maana wameisha haribika, wameisha kuwa watu wa suluma, wamekuwa watu wenye kuharibika, wamekuwa watu ambayo ni wapotoshaji, wamekuwa ni watu ambayo yani hakuna jambo kizuri ndani yao, ni watu wa hila, ni watu ambayo mawazo yao sio, hamtafakari Mungu, hakuna hofu tena ya Mungu. Ndiyo Mungu anasema kwamba nitaiharibu dunia hii, na imeshaharibika na bado inaendelea kuharibika. Lingine la pili, niliona siku nyingine Mungu akanionyesha tena mara ya pili, nikiwa katika ndani ya chombo kimoja, ilikuwa ni kama meli. Nikashangaa, nilikuwa napita katikati ya bahari, nikaona ile bahari jinsi ilikuwa inapowameza watu. Nikaona ile kichombo ilikuwa inalea juu ya maji. Mungu akaniambia kwamba usidi kuambia dunia ya kwamba wajirekebishe, kwamba wanirudie mimi. Unaweza ukachanja hiyo chanjo, ni ndio, lakini msaada hiyo chanjo haitoshi bila Mungu. Hiyo chanjo haiwezi kukuokoa mpendwa. Hiyo chanjo haiwezi kukuokoa. Unaweza ukakimbia ukaenda ukajizindika kwa miungu ya kwenu, haitoshi. Maana ile msanii ambayo ilikuwa nimeonyeshwa kwamba alikaa anachukua watu anapoendelea kusoma katika ile bahari, utakapokufa utachukuliwa jehanamu. Maana hiyo msanii imekuwa ni mtu ambaye maarufu sana, watu wengi wamekuwa wakimwiga, hata kwa kufaa, hata kwa mwenendo, hata yani mambo mingi watu wamekuwa wakimwiga. Sasa yule ni akala mkuu wa ibilisi, wa shetani. Yule ni akala mkuu wa ibilisi. Sikwambii jina lake ni nani, maana sina muda ya kutaja jina la mtu. Yule akawa anachukua watu, maana ilikuwa ni akala mkuu wa shetani. Akawa anachukua watu, anaweka kwenye chemba, anawaficha, anamrushia mkuu wake. Watu wanaenda kuwa chakula cha shetani, watu wanaenda kuwa mboga ya shetani. Sasa nataka nikuambie kwamba wewe unayesikia sauti hii, wewe unayetazama ujumbe huu, kwamba ujirekebishe, ujirekebishe. Sawa, kuchukua kinga ni nzuri sana, lakini pasipo Mungu mpendwa, ni jambo ambalo halipo. Hamna kitu kabisa hapo. Ni sawa maji kumwagika alafu utake kuchota. Utaka kuchota, huwezi kuchota maji ikimwagika chini. Ndivyo naye pasipo Mungu, wapendwa, hakuna takalowezekana. Hakuna takalowezekana. Nakumbuka wakati ilipoanza kutokea hilo, taifa la Tanzania waliomba Mungu, Mungu alikaa amepooza, lakini sio kwamba aliondoa. Hii alitaka aonyeshe kwamba inatakiwa mnirudie mimi. Lakini cha ajabu, watu walipoomba Mungu bado wakaendelea katika njia zao, bado wakaendelea katika matendo yao, bado wakaendelea katika ile njia. Unafikiri kuna kupona? Watakaopona na jangwa hili ni wale ambao watakaokubali kumrudia Mungu. Watakaopona na jangwa hili ni wale ambao watakaokubali kumkabidhi Yesu Kristo maisha yao na kumrudia. Na nataka nikwambie kwamba kupitia hii, kuanzia mwaka huu 2021, Mungu anaenda kushughulikia kila dini zote za uongo, manabii wote wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, Wakristo feki. Mungu anaenda kuwashughulikia kuanzia mwaka huu 2021. Itakapofika mwaka 2025, utaanza kuona kanisa hai, utaanza kuona kanisa ambalo linamtambua Mungu, utaanza kuona, maana Mungu anaanza kushughulika sasa. Mungu anaanza kushughulika sasa, awapige wale ambayo hawataki kujirekebisha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu unayenitazama ya kwamba jirekebishe, na ushauri ndugu yako ya kwamba hakuna itakalowezekana pasipo Mungu. Hakuna itakalowezekana pasipo Mungu. Nuhu aliingia katika safina, yeye na familia yake Na ndugu zake na jamaa waliokubaliana naye, na wale wanyama safi walikuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia agizo la Mungu. Na hata kwa wewe ambao unayenisikiliza, utakuwa salama pale utakaposikia ujumbe huu wa Mungu, ukajirekebisha au ukamrudia Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nafsi yako yote, ukamrudie Mungu, ukaishi tena katika maisha mazuri yenye kupendeza Mungu, ndipo utakuwa salama. Lakini ukiendelea katika ile dini ambayo unampapasa papasa tu Mungu, hutaki kuingia ndani yake, nataka nikwambie kwamba ni ngumu kupona, ni ngumu kuona uzima wa milele, ni ngumu kuwa salama. Mpendwa, inatakiwa ujirekebishe. Wewe unayenisikiliza, inaweza ukawa ni askofu, hiyo cheo cha uaskofu hiyo isikudanganye, itakupa kiburi ukose mbingu. Inaweza kawa ni mtumishi, nabii, mjilisi, mwalimu, mchungaji na mtume. Hai hizo huduma isiwape viburi, mje mkakosa mbingu. Tunatakiwa tukae sawa na Mungu, tunatakiwa tusikilize Mungu kwamba anasema nini. Acheni kupoteza watu wa Mungu, acheni kupoteza kanisa. Kanisa limeshaharibika. Na kumbuka, wana wa Israeli wakati walikuwa wakifanya kosa lazima wapate shida. Walikuwa wakifanya maovu lazima walikuwa wapate tatizo na wanapigwa na maadui. Najua Mungu ameruhusu pia adui aachilie hiyo pigo la hiyo ugonjwa wa corona. Na sio corona tu, itakuja mengine mabaya sana dunia wasipoendelea kujirekebisha. Itakuja mengine hatari sana ambayo itaumiza. Nilishangaa hiyo siku wakati Mungu aliponionyesha katika ile bahari, nikiwa katika ile chombo, nilishangaa maji ilijaa mpaka ile chombo ilienda akanipeleka juu ya milima, ikaniweka juu ya kilima, mpaka kuna ndege ambao ndio niko nao pale. Mungu akaniambia hii ni kama wakati wa Nuhu, nitakachofanya ndivyo nitakachofanya siku ya leo katika hizi nyakati za mwisho. Kitabu ile cha Mwanzo sura ile 7 mstari ile 17 inasema, gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaeleza safina, maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima virefu yote ilikuwa chini ya mbingu ikafunikwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunika milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila roho, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwako katika nchi kafu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa wa kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na wale na walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Naona hapo Mungu alipowapiga mvua ilinyesha siku 40. Mvua ilinyesha siku 40, iliwapiga watu wale ambao walikuwa wamekataa kuingia katika safina. Safina ya leo hakuna mtu ambaye anaweza kujenga. Safina ni Yesu Kristo. Atakayeingia ndani ya Yesu Kristo ndiyo atakayekuwa salama. Ukikimbilia ndani ya Yesu utakuwa salama, kama Biblia inavyosema kwenye Mithali ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wengi walikimbilia wakawa salama. Na wewe unaweza ukakimbilia ndani ya Yesu Kristo, hapo ndipo utakuwa salama, maana yeye ndiye safina. Siwezi kuitengeneza kama hiyo kasafina ambayo Nuhu alitengeneza wakati ule. Mimi nakushauri uingie ndani ya safina ambao ni Yesu Kristo.
Unaweza ukasema huyu mbona anasema gharika, iko wapi hiyo safina ambayo amejenga? Safina ni Yesu Kristo, uingie ndani yake, hapo ndipo utakuwa salama. Ishi katika matendo yake, ishi katika mapenzi yake, ishi katika sheria yake, ishi katika neno lake, ishi katika kusudi lake. Achana na maswala mengine ambayo kwa kinyume na Kristo. Na wewe ambao unakuwa unawadanganya watu, unawapoteza watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba mwisho inaenda kufika. Mwisho inaenda kufika sasa, uende ukaadhibiwe. Mwisho inaenda kufika, upigwe usipojirekebisha. Wana wa Mungu, jirekebisheni. Nataka niende nikamalizie kwenye kitabu ile cha Ezekieli 9. Kitabu ile cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha nabii Ezekieli 9 inasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimama nje wakaribie, mji wakaribie, kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mikononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango juu la juu lielekayo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kuficha mikononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bati, anaye ana kidao cha wino wa mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huu utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bavita mwenye kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine waliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie wala msione huruma. Waueni kisha kabisa, mzee, kijana, msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msiharibu mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Nasikia hapo kwamba Mungu alikuwa amemwonyesha nabii Ezekieli kuna jambo uharibifu ambao ulikuwa umeingia duniani. Akamwambia kwamba akaona hao watu, wakaona kuna malaika waharibifu walikuwa wanapita katika kuharibu. Ezekiel alilia sana, akaona kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anafanya ambalo sio mzuri, lakini kilichotokea, Mungu akaatia alama katika nyuso za watu. Akaambia wale malaika ambao walikuwa wanapiga ya kwamba mtakapoona mtu yoyote mwenye alama, msimguse huyo mtu, msimguse huyo mtu, lakini pigeni wengine. Na Biblia inasema kwamba vikaanzia patakatifu, patakatifu ikaanzia huko. Na maana unapojiita Mkristo, unapojiita kwamba umeokoka, una dini, hiyo haitakuokoa usipojitia alama ya Yesu Kristo katika moyo wako, sio ile ya kimwili. Ni wewe mwenyewe ndio uingize moyo wako kwa Mungu, uruhusu, mrudie Mungu siku ya leo. Wewe unayenisikiliza, unaweza ukasoma hii sura yote ya kitabu hiki cha Ezekieli 9, utaanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Utaona mambo ambayo yalikuwa yametokea mpaka Ezekieli anasema akalia, akapiga kifudifudi, anamlilia Mungu kwamba kwa nini hayo yamefanyika. Naona Sasa kitakachokuokoa mpendwa, ujitie alama, ruhusu Mungu akutie alama katika nyuso yako pale unaporudia, unapomrudia Mungu. Hata wakati Mungu anapopiga Wazaliwa wa kwanza wa Misri aliambiwa Musa kwamba wachinje kondoo na wapake damu katika nyumba zao, ili watakapofika huyo malaika mharibifu, watakapokuwa wanapiga wazaliwa wa kwanza, wakiona hiyo nyumba ambayo imepakwa damu hawataingia hapa, hawataharibu. Lakini wakiona nyumba ambayo haijapakwa damu watapiga. Bwana usaidie. Inatakiwa mwana wa Mungu ujitie alama ya Yesu Kristo, uingie ndani yake, ujirekebishe, mrudie Mungu siku ya leo, maana ukimrudia naye atakurudia. Sikiliza mpendwa, ukienda kitabu cha Yeremia pale 6 utasoma, utaelewa mambo ambayo zinaendelea. Anzia sura ile ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Acha niguse tu hapo alafu nikuachie hapo. Yeremia 6, Yeremia 6, Yeremia sura ile ya 6, taanzia pale mstari ile, kianzia mstari ile wa kwanza na kuendelea, lakini mimi nitaanzia mstari ile wa 10. Nasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahi. Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kujizuia. Imwageni juu ya watoto walio chini, walio njiani, na juu ya kusanyiko la vijana pia. Maana hata mume alitwaliwa pamoja na mkewe, mzee pamoja na yeye aliyetimiza siku zake, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu wa wenyeji wa nchi, asema Bwana. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila moja ni mtamanifu, na tangu nabii, sikiliza hapo, tangu nabii hata kuhani, kila moja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, hawa walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? Hawakutahayarika hata kidogo, wala hakuweza kuona hayo usoni. Basi wataanguka miongoni mwao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito za zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika hiyo njia, mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hapo unapoelekezwa hii njia sahihi, wengi hawataki kwenda katika hiyo njia. Umeelekezwa njia hii ya kwamba ukitaka kuwa salama lazima uingie kwa Yesu, lakini unasema kwamba hutaki. Wengine wanasema hatutaki, tuko katika nyakati za mwisho, tunaenenda kama ulimwengu unavyoenda. Lakini nataka nikwambie mpendwa ya kwamba jirekebishe. Ni mstari wa 16 ndio nimeishia hapo. Nataka nikwambie jirekebishe, wewe kanisa, wewe Mkristo yote na mtu yoyote yule ambaye anamhitaji Yesu Kristo, maana wokovu ni wa wote. Wokovu ni kwa kila mmoja yule ambayo anamhitaji Yesu Kristo. Yesu Mungu yuko kazini kuliandaa kanisa lake. Lazima siku zote gari inapohitajika isafiri, mfano kama mabasi makubwa ambayo wanaenda mikoa ya mbali, lazima kabla hajaanza safari lazima ipelekwe kwenye gereji itengenezwe. Sasa Mungu naye anapohitaji kwenda kunyakua kanisa lake lazima alirekebishe, na hawezi kulirekebisha asipoachia hilo pigo, maana watu wamekuwa na mioyo migumu sana. Nataka nikwambie, sikia ujumbe huu, jirekebishe, mgeukie Mungu. Kila moja unayenitazama na hata yule unayenisikia katika mahali popote, natakiwa mpendwa, jirekebisha. Sikia neno hili ambalo Bwana anasema na ulimwengu siku ya leo na dunia na kanisa, jirekebishe. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana awaambia watu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.